Nyuka.
Hapo fresh.
Huenda nimenyuka kuliko watu wengi sana hapa.
Sure.
Leo ni siku ya Mswahili na mimi also known as natambulika kama Mswahili.
Ah, asante sana.
Karibuni ndugu zangu. Ndio, hongereni kwa kazi.
Asante sana.
Yeah.
Inawezekana kama hili wazo lilikuwa limetoka kwako kwa sababu wewe ndo tunakujua ndo Mswahili.
Mara nyingi mimi huwa naamini nyimbo za zamani wakati zinaandikwa zilikuwa zina ujumbe sana.
Ndio.
Nafikiri mtakumbuka mtoto acha kupiga mayowe, wache watu waone.
Yeah.
Au sio, eh? Sina jibu katika hilo.
Kuna kitu gani ambacho leo tutegemee kwa msanii mpya ambaye atamshinda WCB Wasafi? Kwa sababu Diamond mwenyewe amesema ni icon, na kwa sababu ni icon inabidi ikae katika taswira ya wananchi muda mrefu sana, vizazi na vizazi. Kipi tutakiona kwa msanii huyu?
Ni msanii mzuri na huenda tu labda niwapeni siri, amewaandikia wasanii wengi tu nyimbo. Bob Marley, kulikuwa na Mbaraka Mwinshehe na watu wengine wengi tu wameutendea haki muziki. Sema sasa hivi kuna mabadiliko kidogo, tumetoka kwenye dansi na tuko huku kwenye Bongo Flava, sio? Kwa hiyo Bongo Flava ndio kizazi chenu. Napenda sana matusi, madem, kusifiwa na vitu vinafanana kama hivyo. Dansi ilikuwa inaimba maisha, sio? Kwa hiyo ukiniambia mziki umekuwa sasa hivi, huo ni uongo. Mziki ulishakuwa. Sema sasa hivi vijana wanaenda na kizazi chenu na tungo zao ndio za kwenu vile vile, sio?
Unashauri, lakini wewe unawashauri maybe kwa sababu upo karibu na WCB sometimes labda hapo kosa ulichokifanya.
Watu ambacho wanashinda kukielewa, Wasafi na WCB ni vitu viwili tofauti vinavyomilikiwa na mtu mmoja.
Okay.
WCB inamilikiwa na Diamond Platnumz na hiyo ni lebo. Wasafi ni kituo cha television na radio. Kwa hiyo sisi ni wafanyakazi wawili tofauti, eh. Japo nikiomba ushauri kwa umri niliokuwa nao nitautoa tu. Upande upo na muulize. Umeshiwa maswali?
Sawa. Mziki sasa hivi umekuwa ni mashindano kweli kweli. Labda Zembwela, ukimuona mwanamuziki huyo mpya ambaye sasa hivi anaenda kutambulishwa rasmi kabisa leo, unadhani atahimili kweli kweli mikiki mikiki ya mziki wa Bongo Flava?
Mziki sio mashindano, mziki ni biashara. Mpira unaonaje ni mashindano?
Hey, mashindano.
Eh? Kwa hiyo unaweza ukasema mimi sipeleki timu ama sianzishi timu kwa sababu kuna Simba na Yanga.
Hapana.
Basi tungefuta Mtibwa, tungefuta Namungo, tungetunga EF ashaifunga Yanga hivi karibuni na ni timu ndogo, sio? Kwa hiyo wewe ingia tu vitani. Utajulikana hapo hapo vitani. Mimi siamini katika udogo, mimi naamini katika ufanisi. Unataka kuniambia mimi ni bora kuliko Chazila Ali au Ahmed Kipozi?
Inawezekana.
Hakuna, sio kweli. Hao wana ubora, lakini tunakwenda na zama. Hii ni zama zetu. Na ndio maana sisi tumelishika soko. Sio kwamba eti mimi ndio natangaza peke yangu. Hapana, kila mtu anatangaza. Lakini una ubunifu kiasi gani kwenye maneno, kwa sababu utangazaji ni sanaa kama sanaa nyingine, ila hii ni sanaa ya kuchezea maneno, sio?
Sahihi.
Mimi nimekuja nimewakuta watu, nimewaacha mbali sana. Huo ndio kweli, sio? Kwa hiyo mimi siamini katika udogo. Naamini kwenye kujituma, kumwamini Mwenyezi Mungu, jitihada.
Sahihi.
Okay. Ni utofauti upi ambao utakuwepo kwa msanii mpya? Tumeona wasanii zaidi ya 7 sasa hivi wamesainiwa WCB. Tumeona kuna wengine ambao usha kuondoka, lakini uwezo wao tumeona wanaandika na kufanya mambo mengine. Unafikiri labda kwenye performance watu wengi wanakuwa wana judge sana kwenye performance, wasanii wengi wanakuwa wengine wana fail kwenye performance. Unafikiri msanii ambaye anatambulishwa leo kwenye performance itakuwa iko vipi?
Ndio maana tuko hapa. Unajua anayotoa usichana kwa mwanamke afaidi, eh? Anakuja kufaidi masela. Sasa wewe subiri hapa. Umenifahamu, eh? Akishatambulishwa utakuja kuona na utapata jibu lililokuwepo sahihi kabisa.
Zembwela, ushindani wa wasanii kama hapo umesema mziki hamna ushindani, lakini kwa upande wako nahisi ni mzuri pia kwa sababu hizo labels the way ambapo zina chana tupiana vijembe mitandaoni ya kijamii, lakini pia kwenye ngoma huyu katoa kazi, huyu katoa kazi. Kwa upande wako tangu uanze kusikiliza Msondo Ngoma mpaka sasa hivi ni sahihi kwa ajili ya kupeperusha bendera kwamba mziki ili upush, kwa sababu ni kipindi cha mitandao ya kijamii.
Hao wote ambao unawataja wa zamani pia wamepigana vijembe.
Okay.
Yani wote tokea kwenye dansi. Sema sasa vijembe vyao kule kwenye dansi wewe huwezi ukavijua mpaka ufikie katika undeo kama mimi. Sawa, eh? Usimcheze chatu, oh chatu gogo simtupie, ukosa ushindi. Unajua kijembe cha nani?
Chanane.
Hiyo umweke. Mwingine
Ipi comment kwako kwa vijana wanaojihusisha kwenye industry ya mziki?
Zembwela bana.
Maana tunaona umesema sasa hivi hawaimbi, yani mziki wao sasa hivi hauna maadili, but unawapa comment gani?
hapana, mnaninukuu vibaya. Kizazi chenu kinahitaji hiyo biashara iko hivi. Sasa hivi wewe umevaa hiyo inaitwa nini? Wigi au rasta?
Nyele.
Nywele zinaitwaje?
Selfie.
Selfie, eh? Miaka ambayo mimi nakuwa alikuwa anazichoma.
Kulikuwa kina kibanio kinawekwa kwenye moto alafu anachoma. Sasa hivi kile kwa nini hakina soko? Kwa sababu selfie zimekuja. Kizazi cha sasa kinataka nyimbo za aina hiyo. Kwa hiyo namaanisha wakiimba hiyo usicheze chatu, sijui umenibangwa, sijui Zuena, sijui Siwema, nyinyi hamwezi kununua kazi zao. Kizazi chenu kinahitaji nyimbo za hivyo, na wao wanahitaji hela. Jamani, maswali mawili ya mwisho.
Tumalizie na tuzo pia.
Sawa babu.
Ngoja basi tuanze na huyu. Wewe umeuliza maswali mengi sana. Huyu na mwingine. Haya, la kwako litakuwa la tatu, eh?
Tamaliza. Sawa.
Babu, mimi nataka nifahamu kitu kimoja kutoka kwako.
Ndio.
Unafikiri wasanii wa zamani wakijaribu kuchukua vijana wa sasa hivi katika muziki wanaweza wakatengeneza biashara yao ikawa nzuri zaidi?
Gari bovu vutwa nazima. Mwingine
Sawa, nafikiri nimalizie hilo la tatu hilo.
bado kuna mmoja huku yoyote yule, alafu wewe unakuwa wa mwisho.
Nataka tujue ulivyovaa hivi ni nani aliyefanya hii style ya kukuvalisha siku ya leo?
Mimi kwanza sinaga staili wala sinaga mtu wa kunivalisha. Nimeamka zangu, mimi naenda kazini saa 9 alfajiri. Kipindi changu kinaanza saa 11, masaa mawili kabla natakiwa niwe studio. Kwa hiyo saa 10 na kuwepo nipo studio. Saa 11 kamili naanza kipindi. Nimeamka, nimeangalia tu kwenye kabati, nimekuta msuli. Nimechukua mkanda wangu hapa.
Wewe mic kidogo muone vizuri hapo.
Umenifahamu eh?
Ndio.
Kwa hiyo sina mtu yote alionivalisha, mimi nimechukua tu mwenyewe kwenye kabati.
Sahihi kabisa.
Kwa sababu kwanza niko mwenyewe, kwa hiyo nimevaa mwenyewe.
Sawa. Sahihi kabisa. Mimi nafikiri ingependeza pia
Okay, la mwisho.
Wewe.
La mwisho nauliza. Tumeona wasanii wawili ambao msanii mmoja ambaye ni Rayvanny pamoja na S2kizzy wamekuwa kwenye nomination za tuzo za Grammy. So, wewe unafikiri kwamba kwa nini wasanii wengine wanakuwa wana fail kwenye tuzo kubwa kama hizo za Grammy?
Hiyo sina jibu hiyo. Hiyo sina jibu.
Malizia swali hapo.
sasa kwenye kupongeza wasanii wetu ambao wanafanya vizuri. Imesemekana mara nyingi sana vyombo vya habari kwa wasanii wanatusemaga muda mwingine kwamba sisi hatuvithamini vikubwa ambavyo wanavipata wao, sana sana tunavithamini vya nje, wao tunawahisi kama hawafanyi kazi. By the way, Rayvanny maybe nominated kwenye hizo tuzo, Harmonize amepata hizo tuzo, lakini bado watu wa ndani wanasema kwamba ni tuzo ndogo. Sijui Platnumz amepata MTV EMA, lakini kuna wananchi wanasema za kawaida sana. Labda Zembwela, kwa upande wako, tutoe pongezi kwa wasanii wetu pia kwamba wachukulie pia waandishi wa habari tunavyoona vitu vyao.
Yeyote kwanza anayesema ndogo, anayesema ya kawaida na kila kitu. Nafikiri alikuwa Ramadhani Remmy Ongala aliwahi kuandika gari yake, je, baba yako analo? Wakati watu wanaliita bovu. Kwa hiyo mtu akikwambia ndogo ya kawaida haifai, baba yake anayo.
Sahihi.
Tuheshimu watu wanapofanya jambo na wakafanikiwa hata kwa kidogo. Heshimu mafanikio ya mtu. Kwa hiyo mimi nampongeza Harmonize, nampongeza Rayvanny, S2kizzy, nampongeza Simba, Diamond Platnumz na wengine wote. Wote ni wadogo zangu na mimi naamini katika wao wanafanya vizuri, ni wakati wao. Kwa hiyo niseme